TBConline, hii ni sehemu ya magazeti na hii leo tuko hapa hapa ofisini. Mimi naitwa Anuari Mkama. Tuangalie magazeti ya Ijumaa jinsi yalivyoandika, na nalo gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kama unavyoliona mtazamaji wa TBConline, wanasema Lukuvi atumbua maofisa ardhi 183, awapeleka TAKUKURU, aagiza uchunguzi uanze haraka. Na habari picha inamuonesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akifunga maonesho ya viwanda ya nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC. Ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo, ambapo chini tena kuna habari inayosema Majaliwa akabako mawaziri awabakiza Simiyu. Ni ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Na katika habari za michezo kuna habari nyingine inasema Tanzanite yatinga fainali COSAFA na Simba matumaini kibao Msumbiji. Hiyo ni habari nyingine. Habari ya chini inasema kabisa Yanga yawatia kiwewe Township. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linasema Majaliwa atoa maagizo mazito. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Majira. Habari nyingine inasema ngono nipe nikupe ya watishio, wanaume wasubiriana kwa foleni, wagombea vyumba. Ni habari katika ukurasa wa 5. Habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akimsikiliza kaimu mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano wa shirika la reli Tanzania TRC Jamila Mbaruk alipotembelea banda la maonyesho ya wiki ya viwanda kutoka nchi wanachama wa SADC. Ni gazeti la Majira ukurasa wake wa kwanza. Serikali kumwaga maelfu ya ajira ndiyo habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza. Na habari nyingine inasema Shein akitaja Kiswahili nguzo umoja wa Afrika. Hilo ni gazeti la Uhuru. Majaliwa atoa maagizo kwa wizara 5 katika ukurasa wake wa kwanza wa gazeti. Lakini kaenda katika ukurasa wa michezo, makamu wa rais Zanzibar kuwaongoza Yanga kesho, na Makonda waonya Master Simba ajibu Manula out. Ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru. Mwanga wa Jamii, mikopo elimu ya juu inavyogeuka shubiri, na habari picha inamuonesha waziri mkuu akimwangalia ng'ombe wakati wa maonesho ya sikukuu ya wakulima 88 huko Simiyu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema waziri mkuu aagiza ripoti timu ya mawaziri migogoro ya ardhi, na Fatma Karume aibuka katika udukuzi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika habari za michezo, Simba bila Manula ajibu kwa UD Songo. Habari ya chini kabisa ambayo ni kubwa, Yanga wasema waleteni tumeiva. Township Rollers ya wawaida Sibomana zidi kutisha kwa nyavu ya vuna shilingi milioni 283 taifa. Simba shilingi milioni 370. Mgogoro wa kitalu uliofutwa na waziri awamu ya 4 warudi tena. Ni ukurasa huo wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia mawakili wanne kumtetea Lissu kutumia vielezo 27. Hiyo ni habari nyingine. Habari ya chini kabisa, watumishi 183 ardhi wanaodaiwa kuipa hasara ya mabilioni serikali wapelekwa TAKUKURU. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Manula Yondani wapata majanga, Liverpool Norwich kilingeni England. Hiyo ni habari nyingine. Na habari nyingine nasema Tanzania Zambia fainali COSAFA. Ni michuano hili ya chini ya umri wa miaka 20 inayoendelea nchini Afrika Kusini kwa upande wa soka la wanawake, ambapo timu ya taifa ya Tanzania imefanya kweli huko baada ya kuondosha patupu wenyeji timu ya taifa ya Afrika Kusini. Ni hayo ambayo tumejaliwa kuwa nayo katika siku ya leo katika magazeti yetu hapa TBConline. Mimi naitwa Anuari Mkama, asante. Kumbuka siku ya Jumamosi ni uchambuzi wa habari kubwa ambayo imetawala sana kwa juma lote la wiki, lakini pia uchambuzi wa habari nyingine za magazeti. Asante.